Wadau wa mazingira katika mkoa wa Mbeya wamehimiza umuhimu wa kuendelea kusimamia na kutunza mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji ili kuepuka madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wito huo uliotolewa na jukwaa la mazingira lililoanzishwa na shirika lisilokuwa la kiserikali Likolto, mradi uliohusisha halmashauri tatu katika mkoa wa Mbeya ambazo ni Kyela, Rungwe na Busokelo. Wakizungumza baada ya majadiliano katika jukwaa hilo, baadhi ya wajumbe walionyesha nia na ari ya dhati ya kushirikiana katika juhudi za kutunza mazingira. Pongezi na shukrani zilitolewa kwa wawezeshaji wa jukwaa hilo.
Kwa majina naitwa Mchungaji Aroni Mwakipesile, katibu wa Jukwaa la Wakristo wilaya ya Kyela, lakini pia ni makamu wa CCT wilaya ya Kyela, mwenyekiti. Mchango wetu kama viongozi wa dini sisi ni kuhamasisha waumini wetu wote kuyatunza mazingira ili mazingira pia yakutunze, maana ukiyatunza mazingira utapata faida kubwa sana. Ndicho, huo ndo mchango mkubwa wa viongozi wetu wa dini, nikiwemo na mimi pia.
Kwa majina naitwa Veronica Njala, mdau wa mazingira katika halmashauri ya Busokelo. Katika mazingira katika wilaya zote itakuwa na mchango mkubwa. Kwanza watu watajifunza namna ya kutunza mazingira, kwa sisi tukiwa kama mabalozi kwenda kuwaelekeza namna ya kutunza mazingira, na maji watu watapata kwa wingi kwa ajili ya kilimo, misitu itatunzwa vizuri kwa sababu vyanzo vya maji vitakuwepo. Kwa upande wangu napenda kuwashukuru wawezeshaji wote walioshiriki katika kutuwezesha na kutuelekeza namna ya utunzaji wa mazingira, na naomba wazidi tena kutuelekeza na kwa wengine zaidi wazidi kuambia, ili wilaya au nchi kwa ujumla izidi kunufaika na hii hapa fursa ambayo mmeanzisha kwa ajili ya kutengeneza mazingira.
Kwa majina naitwa Stanislaus Samuel, natokea kampuni ya Biolense International. Sisi tunajihusisha na ununuzi wa kokoa na pia sisi ni wadau muhimu sana wa maendeleo pamoja na utunzaji wa mazingira. Kwenye jukwaa hili ambalo tumejifunza, ambalo lina mpango mpaka 2028, tumejifunza vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tumejifunza kuhusu mambo ya eco credit pamoja na tumejifunza pamoja na carbon credit. Kwa sisi kama wadau tunajifunza kwamba ni muhimu sana kuendelea kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji na kuendelea kuwaelimisha wananchi kadri tunavyopata muda.
Bwana Shukuru Tweve ni mratibu wa miradi ya Likolto Nyanda za Juu Kusini, amesisitiza kuwa dhamira kuu ya mradi huu wa mazingira ni kuhakikisha jamii inapata uelewa wa kina kuhusu masuala ya mazingira, huku akieleza kuwa uundaji wa jukwaa hili utalenga kuweka mikakati endelevu ili kukabiliana na changamoto na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo tatizo la hewa ya ukaa.
Likolto kwa kushirikiana na TCCIA lakini pia na 360 Connect tunatekeleza mradi mmoja ambao tunauita Landscape Management Project, mradi ambao unaangazia masuala ya kimazingira katika maeneo ya uzalishaji. Mradi unaangalia zao la kakao, mradi unaangalia zao la mpunga, lakini unaangalia pia zao la mboga mboga na matunda. Sasa tunajaribu kuona ni kwa namna gani tuna coordinate au tunashirikisha wadau katika utunzaji wa mazingira, sasa maeneo ambayo tunatumia kwenye uzalishaji. Wote tunafahamu namna ambavyo uharibifu wa mazingira unafanyika kwenye maeneo ya halmashauri zetu hususan Rungwe, Busokelo, lakini pia Kyela, ambayo inatokana kwa kiasi kikubwa na shughuli za kilimo ambazo wakulima wamekuwa na wanazifanya. Sasa tunatakiwa kuja na namna bora ya kuweza kudhibiti uharibifu wa mazingira katika maeneo ya uzalishaji kwa kuangazia kwamba wakulima watumie mbinu ambazo ni rafiki lakini pia ni endelevu ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa ni mazuri leo lakini pia yakatufaa kesho. Sasa leo hii wadau wa jukwaa la mazingira kwenye halmashauri za Kyela, Rungwe na Busokelo tumekutana kwa pamoja kuweza kumalizia mpango mkakati ambao tulikuwa tumeuandaa ambao unatuonesha, unatupa dira kwa miaka 5 ijayo ya nini ambacho tutakifanya na ni namna gani tutaweza kufanya hizo shughuli kuanzia mwaka 2024 mpaka 2028. Sasa katika utekelezaji wa huu mpango mkakati ambao umeandaliwa, Likolto ni kama mwezeshaji tu, lakini usimamizi na uendeshaji wa shughuli zote utafanywa na jukwaa, ambapo ni wadau ambao wako kwenye jukwaa ambayo inaendeshwa na kamati tendaji ambao watakuwa wanafanya kazi ya ufuatiliaji wa shughuli zote ambazo zinafanyika katika jukwaa. Sisi kama wadau wa maendeleo tutaendelea kuchangia kuona ni nini ambacho tunaweza tukachangia kwenye jukwaa ili kuweza kufanikisha yale ambayo tulikuwa tumeyalenga kwa pamoja kama wanajukwaa.
Kwa upande mwingine, afisa kilimo kutoka ofisi ya mkoa wa Mbeya Bwana Thadei Ngambila, ambaye pia ni msimamizi wa jukwaa kwa ngazi ya mkoa, alisema kuwa mkoa wa Mbeya utaendelea kusimamia kwa ufanisi sera mazingira, huku akisema kuwa licha ya kumalizika kwa mradi huo, mipango endelevu ya mazingira itaendelea kuwa kipaumbele kwa ajili ya ustawi wa jamii na uhifadhi wa mazingira.
Kama ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ni waratibu wa mazingira, na tukichukulia kwamba Likolto wamekuja kusaidia katika mkoa wetu na mpango wao kuliunda jukwaa ni jambo la msingi sana, kwa sababu litawashirikisha wadau mbalimbali katika tasnia ya mazingira. Lakini baada ya Likolto kuwa wamekamilisha mradi wao, pale walipoishia, mkoa utaendelea kuhamasisha zaidi ili wananchi waendelee na kile kitu ambacho wamekipata kwa Likolto na kushirikiana na wadau wengine ili ule mfumo ambao wameanzisha Likolto kwa ajili ya ule mfumo ambao Likolto waliuanzisha kwa mfumo wa jukwaa uendelee uwe endelevu. Kwa hiyo mkoa kama mkoa ina kazi mojawapo ambayo ni kusimamia sasa kuona jukwaa hilo linaendelea, linakuwa endelevu na wananchi wanaendelea kushughulika na shughuli za maendeleo na kuboresha mazingira kwa ujumla.